Za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Karibu. Tunaanza na habari za kitaifa. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Slaa na wanachama wengine 26 akiwemo mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu wamesomewa mashitaka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mwanahabari wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Viongozi na wanachama hao waliokamatwa mapema alfajiri wamepandishwa kizimbani mbele ya hakimu Mheshimiwa Devota Kamuzora majira ya saa 10:30 jioni na kusomewa mashtaka yanayowakabili. Watuhumiwa wote 27 wamesomewa mashtaka mawili kila mmoja, ambayo ni kukusanyika kinyume cha sheria na kukataa kutii amri halali ya polisi ya kuwataka watawanyike baada ya muda wa mkutano kumalizika, wakati Dr. Slaa ameongezewa shtaka la tatu la kutoa maneno ya uchochezi. Baada ya kusomewa mashtaka hayo ambayo wote waliyakataa, hakimu wa mahakama hiyo Mheshimiwa Devota alitangaza kuwa dhamana ya watuhumiwa iko wazi na kila mmoja ametakiwa kuwa na wadhamini wawili. Washtakiwa 20 kati ya 27 waliokamatwa akiwemo Dr. Slaa na Tundu Lissu wameachiliwa kwa dhamana baada ya kutimiza masharti, na 7 kati yao wamepelekwa rumande baada ya kushindwa kutimiza masharti hayo. Awali akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Akili Mpwapwa amesema wanaendelea kuwatafuta watuhumiwa wengine akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe ili aweze kuunganishwa na wenzake.
Na maelekezo ambapo baada ya saa 12 walitakiwa wamalize mkutano, lakini waliendelea nao hadi majira ya saa 11 alfajiri ambapo tulazimika kuondoka kwa kutumia nguvu. Kuna madhara yote ambayo yamejitokeza kutokana na kuondolewa kwao huko. Bado wanatafutwa hususani mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni ndugu Freeman, Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye alikimbia katika eneo hilo na tukaweza kumpata mara moja, lakini naamini kwamba kwa sababu mtu kama yeye mwenye dhamana atajisalimisha yeye mwenyewe ili kuweza kuendelea na tuhuma zake.
Akizungumza baada ya kuachiliwa kwa dhamana, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa amesema kwamba anashangaa kufunguliwa mashtaka ya uchochezi wakati katika hotuba yake wakati wa mkutano huo hakuzungumza jambo lolote la uchochezi.
Mlivyosikia, mimi nimeongezewa kauli nyingine ambayo nadhani inafanya sheria sasa kuwa ni kichekesho. Sijui tunafanya nini. Ajenda yetu katika mkutano wa jana ilikuwa moja tu, Lema, Lema, Lema. Hatukuwa na ajenda nyingine yoyote. Sasa inasikitisha unapoona watu wanaweza wakatengeneza tu. Sasa kama inaweza kubambikizwa katika mkutano wa hadhara, basi unaweza kuona katika nchi hii kesi ngapi zimebambikizwa.
Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Yameibuka mapigano ya kugombea ardhi baina